Namshukuru Mungu ambaye amenipatia nafasi hii kukuletea maneno ya Mungu yaliyo matakatifu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Boniphace Zebedayo. Ni mhubiri na mwalimu wa neno la Mungu, neno la kweli, neno lenye uhai. Na siku ya leo napenda nikuletee neno la Mungu kuhusiana na manabii. Lakini kabla sijaenda kuanza somo rasmi, napenda nikuombee ndugu mtu wa Mungu ambaye utakuwa ukifuatilia ujumbe huu mahali popote na mazingira yote, ili Mungu aendelee kukufundisha yeye mwenyewe sawa sawa na mapenzi yake. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu hawa na ndugu huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu, mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu ambaye anasikiliza ujumbe huu, ukambariki na kumtawala. Neema yako Mungu ikawa juu yake, ukamlinde na kumhifadhi, ukamwepushie na kila hila zote za shetani. Yule ambaye anapitia changamoto mbalimbali ukahusike na yeye, na yule ambaye amevunjika moyo ukamfariji. Natamka neema yako ya uzima ikawa juu yake, ukamtawale na kumlinda. Zaidi ya yote Bwana, matamanio yangu ni kuona ujumbe huu kuhusiana na manabii ukimgusa kila atakayeusikiliza, ukamfundishe sawa sawa na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mungu akubariki. Twende tukaanze ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Kama nilivyokuambia, tutakuwa tunajifunza kwa habari ya manabii. Na katika somo hili linalohusu manabii, tutaangalia aina za manabii na namna ambavyo wametajwa kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu. Na katika somo hili tutaangalia kazi au sifa za manabii. Manabii wa kweli na wa uongo. Hayo yote tutaona katika somo hili. Halafu tutaona hata maandiko ambayo manabii wa uongo huwa wanayatumia kuwadanganya watu na kuendelea kuwatapeli. Na hayo tutayaangalia. Na tutaangalia sifa za pande zote, manabii wa kweli wa Mungu, lakini manabii wa uongo. Tutawaona wako namna gani. Na kipengele kingine ambacho natakiwa na wewe ujifunze zaidi na kitakusaidia ni kipengele kinachohusu namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Ninapoenda kuanza somo hili, nimetoa maana ya nabii au manabii. Hawa ni watu wanaozungumza mambo au vitu kwa watu kwa msukumo wa kimungu na hufafanua mapenzi ya Mungu kwa watu au kwa wanadamu. Hao ndio manabii. Manabii wa Mungu. Hawa ni watu wanaozungumza mambo au vitu kwa watu kwa msukumo wa kimungu au kwa msukumo wa Mungu wa kweli. Hao ni manabii wa Mungu na hufafanua mapenzi ya Mungu kwa watu. Nikienda kuangalia aina za manabii, kabla sijaenda kuangalia aina za manabii, tuone maandiko yatakayotuonesha aina za manabii.
Ukiangalia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 19, ukisoma kwenye Biblia maandiko yanasema, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Hawa walikuwa ni manabii pale Israeli, ni manabii wa miungu. Sasa mtumishi wa Mungu Eliya akapewa na ujumbe na Mungu, na hapa ni wakati ambao walitaka kuangalia au kuthibitisha ni Mungu yupi wa kweli. Kwa hapa kukawa na vita katika pande mbili. Vita ya kwanza upande wa kwanza ni upande kutoka kwa nabii wa Mungu ambaye ni Eliya. Upande wa pili ni manabii wa miungu ambao ni manabii hapa kama Biblia ambavyo imesema manabii wa Baali na Ashera. Kwa hiyo manabii wa miungu wapo, manabii wa Mungu wapo. Sasa kazi inakuja kuwatofautisha. Katika kuwatofautisha tutaona kule mbele namna ya kuwatofautisha hawa manabii. Sio kila mtu anayekuja kwako anakwambia ni nabii na wewe ukaamini kweli ni nabii. Wengine ndiyo ni manabii, lakini sio manabii wa Mungu aliye juu. Ni manabii wa Baali au manabii wa miungu au manabii wa uongo. Sasa kupitia maandiko hayo tunaona kuna manabii wa Mungu na manabii wa miungu. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22 kuanzia mstari wa 13 hadi 23, maandiko yanasema, na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme, husema mema kwa mfalme. Neno lako liwe na kusihi, kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, twende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema na hivi na huyu hivi. Sasa hapa nataka kukuonesha hapa kuna manabii 400 wa mfalme Ahabu walikuwa wamemtabiria aende Ramothi Gileadi kupigana vita, wakamwambia kwamba atashinda. Kumbe Mfalme Ahabu yeye alikuwa akiamini katika manabii wa miungu, manabii wa uongo. Wakamtabiria mema, kumbe anaenda kupata mabaya. Akatokea nabii wa kweli mmoja wa Mungu anaitwa Mikaya, ndo akawa anatoa stori yote, nini ambacho Mungu amekifanya, kwa sababu Ahabu ameshafanya mambo yaliyo maovu machoni pa Mungu, na Mungu alikuwa amekusudia kumwangamiza. Ilibidi Mungu atoe ruhusa kwa mashetani, kwa mapepo. Ukiendelea kusoma mahali pale, mapepo yakaingia ndani ya mioyo ya wale manabii wa Baali 400, wakamtabiria uongo ili aende akafie vitani. Kwa hiyo hapa natoa utangulizi kuhusiana na manabii wa Mungu au manabii wa kweli na manabii wa uongo. Unaona hapo? Lakini tukianzana na manabii wa Mungu, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Anazungumzia kwa manabii wa Mungu, manabii wa kweli, na hao ndio wanaopaswa kuaminiwa, ndio wanaopaswa kuaminiwa na wala sio manabii wengine. Manabii wa Mungu wanapaswa kuaminiwa kwa sababu Mungu anawatumia sawasawa na anavyotaka. Sasa sifa za manabii wa Mungu kwenye Biblia, nataka uzione hizi sifa au kazi ambazo alikuwa akifanya, kazi ambazo alikuwa akifanya manabii wa kwenye Biblia. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwapatanisha watu na Mungu. Pale Waisraeli walipokuwa wakikosa, watu wa Mungu walipokuwa wakikosa, basi Mungu alikuwa akimtumia nabii kuwapelekea ujumbe. Na ujumbe huo ambao nabii alikuwa akiwapelekea ilikuwa ni ujumbe wa kuwaonesha makosa ambayo wameyafanya, halafu na kuwaonesha suluhisho ni nini, wanatakiwa wafanye nini. Na mara nyingi suluhisho ilikuwa ni kutubu, na wakati mwingine Mungu alikuwa akitoa maelekezo nini cha kufanya. Hiyo ilikuwa ni kazi ya manabii wa kwenye Biblia. Kwa hiyo manabii wa kwenye Biblia kazi yao kubwa ilikuwa kuwapatanisha watu na Mungu. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao walikuwa wamesimama katikati ya Mungu na wanadamu. Na Mungu akitaka kutoa ujumbe kwa wanadamu, ujumbe wa kuonya, ujumbe wa kutoa maelekezo, alikuwa akiwatumia manabii. Lakini pia ukisoma kitabu cha Nehemia sura ile ya 9 mstari ule wa 20, maandiko yanasema, ukisoma kwenye Biblia yako, lakini miaka mingi ukachukuliana nao, nawe ukawashuhudia kwa roho yako kwa vinywa vya manabii wako, wao wasitake kusikiliza. Kwa hiyo ukawatia katika mikono ya watu wa nchi. Kwa hiyo maandiko hayo ukiyasoma, ni pale taifa la Israeli kataa kusikiza manabii wa kweli wa Mungu. Baadaye Mungu aliwatia katika mikono ya adui zao. Kwa hiyo hapa mimi ninachokuonesha kwamba wapo manabii wa kweli wa Mungu, wapo kabisa, na Mungu anawatumia kwa namna yake anavyotaka na anavyopenda. Na Anapokuwa akifanya ni kuwahurumia watu wanaopitia katika changamoto, ziwe za magonjwa, ziwe za kifedha, ziwe za umaskini. Sifa ya nabii au kazi ya nabii, lazima awe na huruma kwa watu, lazima awe na huruma na watu wa Mungu. Kwa nini nakwambia hivyo? Yesu mwenyewe kama nabii, kama mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu kutoka mbinguni akaja duniani, alikuwa na huruma na watu wa Mungu. Aliwahurumia wagonjwa, aliwahurumia watu wenye taabu, aliwahurumia watu wanaopitia changamoto mbalimbali. Hao wote aliwahurumia, na ndio maana akasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11 na mstari wa 28, akasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Yesu ni mwenye huruma na watu wanaopitia changamoto mbalimbali. Ndio maana anasema kwamba ninyi nyote mnaopitia changamoto zote, njoni kwangu. Ninyi nyote mnaosumbuliwa na mizigo ya namna yote, iwe mizigo ya magonjwa, iwe mizigo ya tabu, wengine mmechoshwa kwenye familia, mmechoshwa kwenye ndoa, mmechoshwa mtaani, hamjui direction yenu ya maisha, mwelekeo wenu wa maisha hamfahamu kabisa. Lakini Yesu yeye anasema kwamba ni mwenye huruma. Anasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka, mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo kwa Yesu kuna pumziko la kweli. Hata kama umechoshwa namna gani, ukienda kwa Yesu atakupumzisha. Lakini andiko lingine linasema, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaingilia watu, amewaangalia watu wake. Sasa ukiangalia haya maandiko yanaonyesha namna gani Yesu anawahurumia watu wanaopitia tabu. Anawahurumia watu wanaopitia tabu, watu wanaopitia shida, yeye ana huruma na wao. Kwa hiyo nabii lazima, nabii wa Mungu ana huruma na watu, anahurumia watu wanaopitia changamoto, ana huruma na wao kabisa. Lakini kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 36, Yesu anasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Mungu wetu ni mwenye huruma. Yesu ni mwenye huruma. Hebu fikiria, kama Mungu asingekuwa na huruma na sisi, asingemtuma Yesu akaje duniani kutuokoa sisi ambao tulikuwa tunateswa na nguvu ya dhambi. Kuna ambao walikuwa mlikuwa mnaabudu matunguli, wengine mlikuwa mnaabudu miti, na wengine mpaka sasa hivi mnaabudu, Na wengine mlikuwa mnaabudu uchawi, na mpaka sasa hivi wengine wanaabudu wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu mimea, wengine wanaabudu wanyama, wengine wanaabudu watu. Hayo yapo, lakini kuna wale ambao washapata neema ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hayo mambo hayapo, yashaisha. Hata wewe ambaye hujampokea Yesu, ninakushauri, ni ushauri mzuri kabisa, mpokee Yesu, atakusaidia na wewe utapata raha nafsini mwako, utapata raha nafsini mwako, kwa sababu Yesu ni mwenye huruma. Kwa Yesu anachotaka ni watu wawe na raha ndani ya nafsi zao. Mwanadamu ana raha za aina mbili. Kuna raha ya kiroho, lakini kuna raha ya kimwili. Sasa raha ya kiroho ambayo inaanzia ndani ya nafsi ya mtu, halafu inakuja inaathiri nje au mwili wa mtu. Yaani mtu anapata raha mwili mzima, ni ile raha anayoipata kutoka kwa Yesu. Lakini mtu yeyote ambaye hana Yesu, huyo hana raha nafsini mwake. Lakini hawa manabii wa Mungu wana huruma na watu, wana huruma na watu kama Mungu mwenyewe alivyo na huruma. Lakini kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari 32, maandiko yanasema hivi: tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwenye huruma, na sisi tunatakiwa tuwe wenye huruma. Manabii wa Mungu wana huruma. Kitabu cha Ezra 5 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, maandiko yanasema, basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwa Yerusalemu na Yuda, waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kujenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia. Kwa hiyo unaona manabii wa Mungu, manabii wa Mungu wakiwasaidia. Kwa hiyo nabii wa Mungu lazima awe na huruma na watu, lazima awe na huruma na watu, lazima awe na huruma na watu. Lakini nabii wa uongo hana huruma na mtu. Tutaona kule baadaye tutakapokuwa tukizungumzia kuhusiana na manabii wa uongo. Usikose mafundisho haya, yatakusaidia katika maisha yako na kizazi chako. Utawafundisha walioko nyumbani kwako, utawafundisha walioko mtaani kwako, ili watambue manabii wa Mungu na manabii wa uongo, wapate kuwatofautisha. Sifa nyingine au kazi nyingine ya manabii wa Mungu, hawa husema kwa watu yale walioambiwa na Mungu. Yale wanayoambiwa na Mungu ndiyo wanaowaambia watu wa Mungu. Hawatumii akili zao. Manabii wa uongo wanatumia akili zao na ufahamu wao na ile nguvu ambayo inawasukuma, ambayo iko nyuma yao. Inaweza ikawa ni miungu, anaweza ikawa ni shetani moja kwa moja. Lakini manabii wa Mungu wao wanasema yale walioambiwa na Mungu. Kitabu kile cha Amos sura ya 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii Siri yake. Kwa hiyo Mungu huwa anafunua mambo kwa manabii wake. Manabii wake huwa anafunua siri kwa manabii wake. Kitabu kile cha Isaya 30 mstari wa 8 hadi wa 10, maandiko yanasema haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichorwe katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Hutabiri kuhusu mambo yaliyoko okay, sawa. Sasa hawa manabii wa Mungu kama maandiko yalivyosema hapa, huwa hawapendwi na watu, kwa sababu watu, ulimwengu tulionao, watu wanapenda kuambiwa uongo, kutabiriwa uongo, na ndio maana manabii wa uongo wanakuja na miujiza feki. Na tumekuwa na shuhuda mbalimbali, wanaajiri watu waje waigize, na wengine kwa sababu wanatumia nguvu za giza, mashetani anafanya miujiza yake, watu wanafikiri ni Mungu ambaye anafanya miujiza. Tutaona kule mbele, utajifunza kitu, usikose mafundisho haya. Kwa hiyo manabii wa Mungu wanasema yale walioambiwa na Mungu. Lakini kitu kingine, manabii hawa Mungu hutabiri kuhusu mambo yaliyoko mbele ya mtu kwa kusudi maalum la Mungu. Kwa hiyo kama ni Mungu amemtuma nabii wake kwako, lazima kuwe na kusudi la Mungu. Nabii wa Mungu hawezi akaja akakwambia jana nimekuona, si unatembea na mtu fulani, umekaa mahali fulani, kwa hiyo Mungu ananiambia hivi. No, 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 no. Nakwambia hilo ulielewe. Nabii wa Mungu akija kwako, anakuja na ujumbe wa Mungu moja kwa moja. Anakuambia Mungu amesema fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Usipofanya, matokeo yake ni haya na haya. Full stop. Nabii wa Mungu hana story, hana mbwembwe nyingi. Yeye analeta ule ujumbe ambao Mungu amempatia kwako, na ujumbe huo unakuwa na makusudi maalum. Makusudi hayo yanaweza kuwa ya kuonya, ya kukemea, yanaweza kuwa ya kufariji au ya kukufundisha au ya kukusaidia wewe katika maisha yako.
Na kuililia milima.